Inamwongezea Mkenya wa kawaida gharama.
Kwanza nianza kwa kusema ya kwamba kuwashukuru wanafunzi. Hawa wanafunzi wanafikiria vizuri sana kushinda viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu wameanzisha mchakato ambao koti yetu High Court, koti kuu ilisema ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaitwa state officer ataanzisha mchakato ya kubadilisha katiba.
Naam. Naam.
Two-third gender rule hiyo hauwezi kwenda kuiongelesha uweke kwenye katiba. Wanataka waifanye namna gani? Katiba imesema au watu kupita asilimia 2 wasikuwa wa jinsia moja. Imesema na imemaliza.
Naam.
So hao hiyo sio mjadala ya kuzungumza. Rais William Ruto anastahili ambiwe I implement two-third gender rule bila kupeana sababu yoyote.
Naam. Naam.
Kwa sababu wakati alikuwa na campaign tulimuona akitembea na wanawake wengi kushinda wanaume. Kwa nini amefika mahali amepatia?
Unamaanisha nini? Unafafanua, unamaanisha nini?
Najaribu kufafanua kwenye kampeni, hata sio yeye peke yake, iwe Azimio iwe Kenya Kwanza, wanawake ndio walikuwa wengi na vijana.
Naam.
Kwa serikali yake vijana hawako, wamama hawako, na amewanyima mpaka hiyo two-third gender rule, hiyo two-third gender rule ilikuwa imeendia katiba. So mimi ningependa kumweleza rais a implement two-third gender rule.
Naam.
Mazungumzo ya Kalonzo na Ichung'wah haitaleta mabadiliko yote Kenya.
Kuna masuala ya gharama ya maisha.
Gharama ya maisha is squarely kwa rais wetu. Ikiwa yeye ameanza mchatala ya kupika wafanyabiashara ili atetee biashara yake binafsi, because tumeambiwa ya kwamba kuna farm ambazo zinatengenezwa huko Kericho na Nandi Hills, na hizo farm ametanganya viongozi, baadhi ya wafanyabiashara, viongozi na wafanyabiashara kutoka magharibi wawachane na hizo farm ambazo ziko Western Kenya na ambazo zinaongozwa na Rai ili wasipike vita sianguke.
Naam.
Na sasa supplier wa farm wa millers from North Rift watakuwa wanatoka Western Kenya.
Naam.
So mi ningependa kuambia Azimio, kitu ya kwanza sisi kama Wakenya tunatetea wafanyabiashara.
Naam.
Wafanyabiashara, ukipika vita mfanyabiashara unapika vita ajira, unapika vita unaendeleza umaskini, because mfanyabiashara akitoka na pesa yake kwa economy, wewe hauna pesa yote ya kutupatia.
Naam. Naam.
Au wanasiasa wote wanatunyonya tu.
Okay.
Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya ambaye tunaweza sema huyu anatusaidia.
Naam.
So mazungumzo ya Kalonzo na Ichung'wah na hao wengine is a waste of time, na sisi tutaenda kotini to seek compensation. Wakenya wastahili kuwa wametumia pesa kwa hiyo maneno ya upuzi.
Naam, tukirudi studioni.